Kwanza niwakumbushe tu kwamba leo ni siku maalum kwa ajili ya kusali na kufunga ambayo leo ilitangazwa na viongozi wetu wa Kanisa Katoliki la Roma na wameanza leo. Kwa hivyo naamini Watanzania wote wa kanda ya Victoria tumeungana na wenzetu kuliombea taifa letu. Na kwa sababu dhumuni la maombi ni pamoja na haki na amani, na haki ikitamalaki basi tunanufaika wote. Kwa hivyo tuko kwenye kusali na kufunga na tutahitimisha kesho. Lakini sambamba na maombi haya ambayo yanafanyika sasa, sisi kanda ya Victoria tumekuwa na maombi mahususi ambayo kwa kweli tunadhani ni muhimu tumeyawasilisha kwa wenzetu ili tuungane nao katika kuliombea taifa letu. Kama mnavyofahamu, tarehe 19 mwezi wa 8 2025 kuna ndugu mmoja anaitwa Elisha Juma, mwenyeji wa Bukombe, alitekwa na watu wasiojulikana, na mazingira ya utekaji yanafanana fanana tu na matukio ambayo yamefanyika huko nyuma, na hadi sasa hatujui yuko wapi. Huyu Elisha Juma amekuwa ni mtu ambaye amekuwa akiimba nyimbo nyingi za masuala ya mabadiliko, lakini amekuwa akiimba pia nyimbo, ni mwimbaji kwa kweli wa nyimbo mbalimbali, lakini tarehe 19 alitekwa na watu ambao hawajulikani. Sasa habari za kutekwa kwa Elisha Juma zikoje? Tarehe 19 majira ya saa 10 jioni, Elisha Juma alipigiwa simu na watu ambao walijitambulisha kwamba tunataka tukutane na wewe kwenye studio mojawapo ambayo ipo Bukombe inaitwa Mas J Studio, ili wakarekodi. Na kwa sababu amekuwa akifanya kazi kwenye studio hiyo hakupata mashaka yoyote, akasafiri akaondoka alikokuwa akaelekea studio. Alipofika studio akakutana na mtu, akawakuta wenyeji wa studio, lakini pia alikuwepo mtu mmoja ambaye alionekana kama mgeni eneo hilo, na wamiliki wa studio walidhani tu ni watu ambao wamekwenda kurekodi kwa sababu watu wanaingia na kutoka kwenye studio hiyo. Kwa alipofika, kitu cha kwanza simu yake ilikuwa inaelekea kukata moto, akaenda kuichomeka kwenye charge ili sasa shughuli zingine ziendelee. Wakati akisubiri sasa kinachofuata, yule ambaye alikuwa amempigia simu naye alikuwepo pale pale. Baadaye akauliza washroom ziko wapi, akaoneshwa na wenyeji, akazunguka kwenda nyuma huko. Alivyozunguka muda mfupi tu baada ya kuzunguka, likaingia gari aina ya Land Cruiser tinted, likaingia kwenye ile studio. Lilivyoingia wakashuka watu watatu. Mmoja akamfuata sasa moja kwa moja huyu Elisha Juma, na mwingine aliposhuka akawa ana SMG, alionekana kabisa machoni akiwa na SMG, aina bunduki aina SMG. Wakamchukua Elisha wakampandisha kwenye gari wakaondoka naye. Kwa mpaka sasa tunavyoongea hatujui Elisha yuko wapi. Tulitoa taarifa kwa jeshi la polisi, na jana mimi nimeongea na OCD wa Bukombe, akaniambia wanafuatilia, wameshawachukua maelezo watu, lakini tunaona kabisa kwamba kwa namna ambavyo na historia ambayo tumekuwa tukifanya mambo, tunaona tena kuna shida nyingine kwa Elisha Juma imempata. Sasa ndugu zangu, hili ni tukio la tano kwa kanda ya Victoria, watu wetu kukamatwa na kutekwa na kupotea. Mtu wa kwanza ambaye alitekwa mnafahamu, anaitwa Amani Mohamed Manengelo. Huyu hapa. Huyu kijana ni mwenyeji wa Misungwi. Tunavyoongea leo hatujui yuko wapi, ameshapotea jumla. Kwa hiyo huyu ni mtu wa kwanza kwa kanda ya Victoria ambaye alitekwa, mwenyeji wa Misungwi, alikuwa ni katibu wetu wa baraza la vijana mkoa wa Mwanza. Mtu wa pili ambaye amepotea anaitwa Juma Kaswahili, Kaswahili Juma. Huyu Kaswahili na yeye ni mzawa wa Magu. Mpaka leo hatujui yuko wapi. Pamoja na kwamba tumetoa taarifa kwa jeshi la polisi, lakini ndugu yetu huyu hatujui yuko wapi. Na mtu wa tatu anaitwa Mbeshi Paulo. Huyu ni mwenyeji wa Geita vijijini. Alitekwa tarehe 17 kama sikosei mwezi wa 7 2025.
Tulitoa taarifa kwa jeshi la polisi, mpaka leo hatujui yuko wapi. Na mtu mwingine ambaye hadi sasa hatujui yuko wapi ni huyu hapa Elisha Juma. Huyu Elisha Juma ni huyu ambaye nimemsema mwimbaji, amekuwa akiimba nyimbo za Injili, lakini pia aliimba nyimbo za mabadiliko nyingi tu, ukiingia TikTok utamuona. Huyu naye ni mmoja, ni huyu ndio aliyeimba wimbo wa No Reform No Election wenye rhythm ya Bahati Bukuku kama Lucky Dube hivi, amevaa headphone anaimba. Huyu naye kapotea. Lakini mtu wa mwisho ambaye hatujapata picha yake anaitwa Paul Mbeshi. Huyu ni mdogo wake na Mbeshi Paulo, familia moja. Naye bahati mbaya hatujapata picha yake. Kwa watu watano ndani ya kanda ya Victoria ndani ya miezi 8 tumewapoteza. Huyu mdogo wake na Mbeshi Paulo, taarifa ambazo tumezipata ni kwamba watekaji nadhani walimteka kwa bahati mbaya. Walidhani ndio Mbeshi Paulo mwenyewe. Kwa wakamteka wakampoteza. Baada ya kumpoteza wakaamini wamemteka, wamempata, wamefanikiwa, kumbe sio yeye. Kwa wakaja round ya pili wakamkamata sasa kaka yake mwenyewe. Kwa familia inalia, iko kwenye taharuki kwa kupoteza watu wawili ndani ya mwaka mmoja. Uchaguzi ambao utaleta viongozi, utaleta bunge ambalo halitajadili habari za usalama na maisha ya watu kwa ujumla. Uchaguzi ambao utatupatia madiwani ambao hawatajadili habari za maisha ya watu. Sisi Chadema tunawaomba Watanzania, pamoja na kwamba tunaendelea na maombi, tunawaomba Watanzania tuendelee na msimamo wa no reforms no election, kwa sababu serikali tumeililia sana, lakini haijachukua trouble ama haijachukua jitihada zozote zile za kuzuia utekaji. Watu wanaendelea kutekwa kila siku, anatekwa wa kwanza, wa pili. Na kwa Tanzania nzima takwimu zinaonesha watu takribani zaidi ya 200 na ushe wameshatekwa mpaka sasa hivi. Hawa ni kanda ya Victoria. Nenda kanda ya Nyasa, wapo akina Mdude, wapo akina huyu kijana aliimba wimbo, alichoma picha ya Samia naye akatekwa. Wapo akina Deusi Soka, wako akina Mbise, wapo wengi wamepotezwa mpaka leo. Kwa sisi Chadema tumesema no reforms no election, na hatutaingia kwenye uchaguzi. Kwa hiyo tumepeleka barua kwa viongozi wetu wa dini kuwaomba waungane na sisi kuzifariji hizi familia ambazo zinalia, hazijui ndugu zao wako wapi. Na zaidi ni kwamba tunaomba Watanzania, hakuna sababu ya kuingia kwenye uchaguzi ambao viongozi wake hawalindi maisha ya watu ambao wanaongoza. Katika orodha hii ambayo nimeitaja, wapo viongozi wa chama na wapo ambao ni wananchi wa kawaida kabisa, wala sisi Chadema hatukuwajua. Kwa mfano, Amani Manengero ndiyo alikuwa ni mwenyekiti wetu wa baraza la vijana mkoa wa Mwanza. Kaswahili Juma alikuwa tu ni mwananchi, hakuwa na uongozi wote ndani ya chama, japo alikuwa ni mwanachama wetu, lakini hakuwa kiongozi wa chama cha siasa. Mbeshi Paulo ni kiongozi wetu, amepotea. Huyu Paulo Mbeshi ambaye ni mdogo wake na Mbeshi Paulo hakuwa kiongozi wa chama, amepotea tu. Lakini Elisha Juma ambaye amekamatwa tarehe 10, ametekwa tarehe 19, yeye hakuwa kiongozi kabisa wa chama na sina uhakika kama ni mwanachadema, lakini alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anapigania haki. Alikuwa ni mwanaharakati anayeimba nyimbo za kupigania haki. Kwa wapo watu wengi ambao pia sio wanachama, na hawa ambao nimewataja ni wale ambao tumepata access ya kupata taarifa zao. Bado tunafanya uchunguzi wa kina wa kukusanya taarifa za watu wote ambao wamepotea katika mazingira ya kutatanisha. Tutaendelea kuwapa taarifa kadri tunavyozipata. Tunaamini kwamba Kanisa Katoliki kwa sababu lipo kwenye limetenga siku maalum ya kuliombea taifa, kuombea haki na amani. Tunaamini sauti ya kanisa ni sauti kubwa, ni sauti kuu, na tunaamini sauti kutoka kanisani ya kuwatafuta ndugu zetu, kuwaombea ndugu zetu, pengine itasikika tu si kwa binadamu ambao tunawatazama hawa viongozi wetu, itafika mpaka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa kwamba sauti ya watu wengi ni sauti ya Mwenyezi Mungu. Basi tunaamini Kanisa Katoliki na lenyewe likipaza sauti kwa pamoja tutaweza kabisa kuzuia, kwanza tuzuie ambao utekaji ambao unaendelea, lakini pili hawa ambao wametekwa na kupotea wapatikane ili ndugu zao wajue na wafahamu kwamba wana hali gani. Rai yangu ya kwanza ni muhimu.
Muhimu sana, taifa letu linashambuliwa. Sisi viumbe wa Mwenyezi Mungu tunashambuliwa na wanaotushambulia wana silaha. Tujikabidhi kwa Mungu, tumwombe Mungu atuepushe na hizi baraa. La pili, tuchukue tahadhari. Tuchukue tahadhari. Mwenyezi Mungu ametupa akili, tumwombe Mwenyezi Mungu atupe akili za kuzuia haya mambo. Ukiona mwenzako anatekwa, anakamatwa katika mazingira ya kutatanisha, tafadhali sana usimwache aondoke. Okoa maisha yake. Okoa maisha yake kwa kupiga kelele. Okoa maisha yake kwa kusema kwamba mtu fulani anakamatwa, kuna watu wamekuja kwetu wanamkamata. Hata kama ni jeshi la polisi wanafanya, piga kelele ili baadaye wajitambulishe kwamba sisi ni jeshi la polisi na huyu mtu tunampeleka kituo fulani, twendeni mkamdhamini.